E bwana, mambo vipi? Hii ni Kamba TV. Leo tumeweza kutembelea mazingira fulani hivi, tumekuja kukutana au kuzungumza mawili matatu na mwenetu msanii chipukizi, msanii wa kizazi kipya, si mwingine ni mkali Chance Boy kutokea pande fulani hivi za LT Lushoto Tanga. And right now leo tumeweza kuzungumza naye aweze kutuambia mawili matatu ambayo yanatokea yeye katika muziki wake ambao anaofanya. Je, anafanya mziki lakini je, tunatakiwa tujue sisi kama mashabiki zake kwamba ni changamoto gani ambazo yeye zinamkuta mpaka mziki wake sasa hivi umenyooka na ngoma zake zinafanya vizuri. Bwana, na leo Chance Boy tuko naye hapa, tutaweza kuzungumza naye mawili matatu aweze kutema madini kuhusu sanaa yake vile vile na maisha ambayo anaishi mtaani, kwamba washikaji wanamchukuliaje na changamoto ambazo anazipitia kijumla. Bwana Chance Boy, mambo vipi?
Eti unataka jina, unataka heshima, unataka utawala, punguza sifa, hapa umefikaga, acha papala. Si unanionana toka before mwenzako nshapenda toka kwalo, usije nipa presha ukanipa mawazo nkashindwa kulala. Usiku na vesha bado nawaza, umenipa dawa.
Bwana, inatosha, inatosha, inatosha. Bwana, tumeweza kumsikiliza hapa mkali Chance Boy Music, alikuwa akitema voko za kivampire ambazo amesema ngoja kwanza hapa niwaimbie mashabiki zangu mbili tatu, nitoe verse mbili tatu hivi yule ambaye ananiangalia sasa hivi hapa aweze kujua kwamba mtu ambaye amekuja kufanywa interview leo anaweza kuimba live au mpaka awekewe sound fulani hivi mic akiwa studio hivi ndo sauti ichuju, lakini tumeweza kumsikiliza na sauti yake imetoka quality kama quality. Bwana Chance Boy, mambo vipi lakini?
Bwana, mambo fresh, tunamshukuru Mungu.
Tupo.
Ya, tupo wazima.
Bwana, mziki tunatambua kwamba mziki ni biashara. Kama tunatambua mziki ni biashara, nashindwa kuelewa kwamba kumekuwa na maswali mengi sana mtandaoni, watu wakiwa wanauliza kwamba Chance Boy ametoa ngoma ambayo ni Dimaya na ni ngoma ambayo inaongoza sana kwa mashabiki kuifuatilia mtandaoni, imeangaliwa na watu zaidi ya 2,000. Ndugu wangu, hiyo kwako labda imekaaje?
Kwanza kabisa niwashukuru wale wote ambao wananisapoti, lakini pia mpaka ilipofikia ni Mungu tu niseme hivyo, lakini mshukuru Mungu, lakini pia nimshukuru producer yangu Mchinazo ya mnyama aliofanya mpaka kazi ilipofikia, na pia na Hyper Sound kwa ujumla, kwa sababu kazi nimeifanya Hyper Sound, producer amefanya Mchinazo beat ya mnyama sana, mnyama sana amefanya unyama sana mpaka kazi imepokelewa vizuri na inaendelea kufanya vizuri kuanzia mtandaoni mpaka mtaani, ya watu wameipokea vizuri ya, na kila sababu ya kuwashukuru, na kila sababu ya kuwashukuru kwa sababu bila wao kuelewa nisingekuwa hapa mpaka sasa hivi.
Ni kweli.
Ya, kwa hiyo hivyo.
Okay, Dimaya ni ngoma ambayo kwa sasa inafanya vizuri sana mtandaoni. Labda tutegemee kolabo hapo mbeleni au tutegemee ngoma ambayo utafanya wewe kama wewe au back to back. Unaweza ukaliwekaje hilo swala kwa yule ambaye anakutazama sasa hivi, mshabiki wako hapo anataka kujua kwamba sasa hivi mkali Chance Boy ana mpango wa kufanya collab labda na msanii huyu au ana mpango wa kufanya ngoma au audio, lakini akiwa anafanya yeye kama yeye. Hapo hilo swala kwako limekaaje kama msanii?
Baada ya kazi ya Dimaya, mashabiki wategemee kazi nyingine nzuri tu zaidi ya Dimaya. Kama walivyoipokea ngoma ya Dimaya, ya wasubirie pia kazi nyingine. Siwezi kuweka hapa wazi kwamba inaitwaje, lakini wasubirie kazi nyingine, itakuwa ni unyama sana kutoka pia Hyper Sound, ya kutoka pia kwa producer Mchinazo beat ya kazi moja.
Kwa hiyo hiyo ngoma labda wewe utakuwa unafanya ni collab au ni ngoma ambayo unakuwa unapiga wewe kama wewe?
Itakuwa ni surprise kwa mashabiki. Kolabu zipo zinakuja, kolabu zipo na wasanii wengine tofauti tofauti ya, lakini pia kuna kazi ambazo pia zipo mimi kama mimi ya, muda ukifika tutaziachia na mashabiki wakae mkao wa kula.
Bwana, huyo unayemsikiliza hapa ni mkali Chance Boy Music.
Akiwa anakimbia kidogo swali ambayo nimemuuliza, hataki kusema kwamba atafanya kolabo au atafanya yeye mwenyewe kama mwenyewe. Eh bwana, shukrani sana. Sasa swali la nyongeza hapo ni kwamba sasa hivi mziki ni biashara, na kama mziki ni biashara, kumekuwepo na yani ukubwa sana wa vijana ambao wanafanya mziki. Umeona, kuna waimba singeli, kuna waimba bongo flava na wengine wanaimba yani muziki different music. Kwa hiyo hilo swala katika masuala fulani vya ushindani, kwa sababu usitake kuniambia kwamba wewe huitwi kwenye show, ni show nyingi ambazo unaitwa. Umeona, unaenda una perform unafanya vizuri sana. Je, hili swala la ushindani katika masuala ya muziki kwako limekaaje? Yaani masuala fulani vya ushindani baina ya msanii mmoja na msanii mwingine, kwako hili limekaaje?
Ushindani upo, ushindani ni mkubwa, na ushindani kuhusu kwenye mziki wangu upo sana, lakini kikubwa ni kufanya kazi nzuri. Ya kufanya kazi nzuri, kazi zitaenda na kazi zitapokelewa vizuri. Haijalishi mpo wasanii wangapi mnaimba, ya haijalishi kuna watu wangapi, kwa sababu wapo wengine washatangulia, kuna hii sisi wengine ndio tunachipukia tunakuja. Kikubwa ukitengeneza kitu kizuri ndo kitakutambulisha, na pia ukitengeneza kazi nzuri ndio itakayokusababishia pia upate kazi, pia upate na shows kama hivyo ya sehemu tofauti tofauti. Kama kazi ya Dimaya ni nashukuru Mungu pia ni kazi ambayo pia kuanzia nitoe mpaka sasa hivi pia ndio imesababishia sana nimepata sana shows ambazo nimefanya ya sehemu tofauti tofauti, na nachoshukuru imenilipa vizuri na mpaka sasa hivi na kila sababu ya kushukuru wale wote ambao pia wameisupport sana. Narudia kitu kile kile kwamba support ya watu walioisupport ile kazi mpaka imefika mbali, mpaka sasa hivi hapa niko hapa unanihoji kama hivi, ni support nzuri, sababu bila support ya watu unajua hakuna mimi.
Ni kweli.
Ya, kwa hiyo nashukuru sana wale ambao pia wananipa support kila kazi ambayo ninaachia, wanaielewa pia, watazidi kupata kazi nzuri pia zaidi ya hata ya Dimaya.
Okay, unaonaje wale maex zako ambao walikuwa nao kipindi hicho? Kipindi hicho wakati bado una hustle na mpaka sasa hivi una hustle. Lakini kuna sehemu fulani hivi ambao umefikia ambao hata mwanamke ukikutana naye au message nyingi zinajaa sana DM kwamba wanakuwa wanakutafuta wenyewe wanakwambia ni kuna baadhi ya mada, ndugu wangu usitofiche. Hilo kwako limekaaje? Au una mpango wa kuoa mwaka huu au una mpango gani kuhusiana na masuala yako ya mahusiano? Maana kuna wadada wengi sana sasa hivi huenda wanakutamani kutumia message. Sasa hebu waweke wazi ili wakusikia kuhusiana na swala lako la mahusiano. Pengine una mtoto, pengine una mke. Hilo swala limekaaje kwenye mahusiano?
So, in short ni kwamba sijaoa, na tunapozungumzia mahusiano na mahusiano mengi sana, sijajua unazungumzia mahusiano gani ambayo wewe unazungumzia labda.
Oh, mahusiano ambayo nazungumzia mimi ndugu wangu ni mahusiano ya kimapenzi. Yaani umeshaoa au una mchumba kwa sasa hivi ambao una date naye. Mahusiano ya kimapenzi.
Kwa sasa hivi sina mchumba wala sina mke. Ya, lakini tukizungumzia mahusiano, mahusiano ya pogo tu. Mahusiano ya pogo.
Bwana, hili swala mimi nashindwa kulielewa sana. Hivi kweli yani msanii umetoa ngoma ya kwanza, ya pili, ya tatu, ukafanya na video ambazo zikaenda, ushindwe kuwa hata na ka girlfriend pembeni, ndugu wangu, mbona kuficha eh? Hizi ni media tu ndugu wangu, hebu tuongee vitu ambavyo vinaeleweka. Sisi baadaye mimi nikapita nikaambiwa mazingira fulani hivi yule kijana, si unajua Bongo kuna mambo ndugu wangu, funguka ukweli. Hebu tuambie bana kama una girlfriend. Dunia ndogo hii.
Kesi hiyo. Unanipa kesi sasa.
Tuambie tu hata kwa udogo, si tuelewe ndugu wangu. Eh bwana, mkaa mkao wa kula tusikilize kwanza, tukitajua ex wake au mademu wake ambao sasa hivi ana date nao. Eh bwana, Chance, tuambie bana kipindi hichi.
Unajua mimi ni mtu fulani ambaye nakuaga na misimamo sana, hususani katika swala langu la kazi zangu huwa siendekezi sana. Siwezi kusema kwamba sina mahusiano ya mahusiano nayo, lakini sielemei sana huko kwenye swala la wanawake sana, kwa sababu kazi kwanza, alafu wanawake watafuata. Si unajua bro, maokoto kwanza, au sio?
Ni kweli.
Ya ukishatafuta ukijitafuta ukijipata, naamini watakuja wenyewe tu bila hata wao kuwafuata. Lakini kwa sasa hivi tukizungumza kuhusu mahusiano niko na misimamo yangu ya kwenye mahusiano ya hata mtu ambaye nina mahusiano naye sasa hivi mwenyewe anaelewa kwamba nipoje ya na tunaishi hivyo navyoishi naye.
E bwana Chance Boy, inavyosemekana wewe ni mtu ambaye una msimamo sana katika swala zima la mahusiano. Sasa hii imekaaje kwako mtu au mwanamke pindi pale anapotaka kuanzisha mahusiano na wewe, labda ni vigezo gani ambavyo anatakiwa awe navyo ili wewe ukubali kuanzisha naye mahusiano?
Hapo sasa, hapo unataka vigezo.
Vigezo yani tuambie ni vigezo gani ambavyo mwanamke akitaka kuanzisha mahusiano na wewe awe navyo, wewe ndio utaridhia kwamba huyu mwanamke mimi nimemkubali, nataka kuishi naye.
Unajua katika mahusiano kila mtu anakuaga na misimamo yake. Ya, unajua hata wewe una misimamo yako.
Yeah, of course.
Ya, kwa hata mimi nakuaga pia na misimamo yangu. Kwa hiyo
Sasa hiyo misimamo sisi ndo tunataka tuijue
unataka misimamo yangu, vigezo ambavyo naangalia.
vigezo ambavyo mwanamke kwamba akitaka kuanzisha mahusiano na wewe anatakiwa awe navyo.
Mwanamke akitaka kuanzisha mahusiano na mimi,
Mm.
huko kwa ex wake huko anakotoka mpaka anahamia kwangu. Mwanamke akitaka kuanzisha mahusiano na mimi lazima aje na barua ya uhamisho kutoka huko kwa ex wake,
Eh bwana
atakuwa anahamia kwangu.
bwana, nadhani umemsikia mkali Chance Boy hapa anakuambia kwamba mwanamke akitaka kuanzisha mahusiano na yeye huko kwa ex wake anapotoka lazima aje na barua ya uhamisho. Wanawake wa huu 2023 24.
Itategemea kama yatoka kwa ex wake atakuwa anatoka kwao.
Mm.
Ya, kwa kama anatoka kwao afu anataka anzishe mahusiano mapya na mimi, ya itabidi atahama kwao sasa, afu anaingia kwenye utawala wangu sasa mimi, au sio?
Aje mpaka kwako.
Ya, kwa hiyo itabidi aage hadi kwao kabisa.
Aje inabidi amwage mama baba kwamba bwana, mimi naelekea kwa mkali Chance Boy, lakini kuna barua fulani ya uhamisho inatakiwa nikimkabidhi yule kijana ile talent pale kwamba ndo inakuwa unyama zaidi.
Sababu wanakuaga vigeugeu sana siku hizi, kwa hiyo itabidi mpaka mtu uwe naye kwanza, kiacha yote, mpaka mtu uwe naye kwenye mahusiano, na maana mpaka kwanza mtu muangalie sana tabia yake, au sio?
Ni kweli.
Licha ya kwamba atakuwa na sura nzuri, atakuwa na makalio ya atakuwa sijui na nini, hata awe mzuri kiasi gani, lakini kama ni tabia ni mbovu bro, sio kwa mimi tu, nadhani hata kwa wewe hapo huwezi kaa na mtu ambaye ana tabia za hovyo hovyo, au sio?
Ni kweli.
Ya lazima utaangalia mtu ambaye hata ukienda kumtambulisha kwenu, ya wazazi wako watakwambia yes, hapo umetuletea mtu na sio umetuletea tu mwanamke mradi anaitwa mwanamke. Wangapi sasa hivi wanawake wazuri sana wako makuta tu hawaolewi. Ya, kwa hiyo nafikiri kwamba hawaolewi kwa sababu labda wana mikosi wana nini. Ya, wengine unakuta wazuri tu, lakini unakuta tabia zao tu labda mbovu, ya, tabia za hovyo hovyo.
Tabia.
Kwa hiyo hata ni wewe sasa hivi hauwezi ukaishi na mtu ambaye hajiheshimu, au sio? Ya, tunasemaga jiheshimu uheshimiwe, au sio?
Ni kweli.
Ya, kwa hiyo unapojiheshimu, hata sasa hivi wewe unavyoniheshimu mimi na mimi nakuheshimu, na watu wote, mtu namheshimu kila mtu na yeye anakuheshimu. Kwa hiyo kitu kama hicho kwenye mahusiano huwa cha kuzingatia bwana. Mimi huwa naangaliaga sana, ili mradi mtu tupendane, tuendane. Ya tabia akiwa nayo hata kama ni vipi ukoje, lakini kwenye tabia hapo nadhani ndio kigezo kimoja kikubwa sana.
Mm. Tabia.
Awe zani kwamba mtu awe mzuri, awe na shape nini vizuri nini, ya kuumba vitu vingine ni kazi ya Mungu hiyo, lakini hapo kwenye tabia hapo ndio kinamfanya mtu adumu kwenye mahusiano na mtu.
Ni kweli. Eh bwana wadada, nadhani nimemsikia mkali Chance Boy hapa. Amesema kwamba ukitaka kuwa naye yeye lazima uzingatie hivyo vitu. Cha kwanza ni adabu. Tukiachana na swala la kuja nyumbani na barua yako, cha kwanza ni adabu. Wasanii wengi sasa hivi wamekuwa ni watu wa kurudishana nyuma, namaanisha katika swala zima la ushirikina. Hivi Hii kwako wewe imekaaje? Kwa sababu kuna muda fulani unaweza ukawa unafanya show hivi alafu ukashangaa labda kuna kitu kimepita tu mbele ya macho yako au kama umejisikia tu vibaya. Hii kwako imekaaje masuala fulani hivi ya ushirikina ambayo yanaendelea katika sanaa?
Uchawi upo, ya uchawi upo na watu wanaloga, lakini kipaji ndio kinaongea. Ya unaweza ukaloga sana, lakini kama huna kipaji ni bure.
Ni wewe.
Ya uchawi upo, hatukatai kwamba uchawi upo, lakini siamini sana huko, lakini naamini katika kipaji.
Okay, labda nikukate kauli hapo hapo ndugu yangu. Ushawahi kwenda kwa mganga? Hem, tuambie ukweli kwamba ushawahi kwenda kwa mganga, kwa sababu unaonekana hapa eh? Kuna watu wanakuchora hapa. Sasa tunataka tuambie ukweli kwamba labda bana, mimi nishawahi kwenda kwa mganga, lakini mmoja au mimi sijawahi kwenda kwa mganga kuanzia nianze kufanya tasnia yangu ya muziki.
Aishi ni kwamba tunarudia swali lile lile, uchawi upo. Uchawi upo na unaweza ukaenda kwa mganga, lakini haijalishi kwamba umeenda kuloga au umeenda kufanyaje, unaweza ukaenda kuaguliwa. Sasa kwa upande wangu mi naamini katika kipaji, naamini katika kufanya kazi, au sio? Ya naamini ukifanya kazi kali, alioenda kwa mganga na wewe ulioachia kitu kizuri, uchawi upo na uchawi unaisha. Uchawi una mwisho, lakini kipaji ambacho kipo kwenye damu ni kwamba hakiishi, hicho unakufa nacho, au sio?
Kweli.
Ya, kwa hiyo uganga upo sana na wazee wananisikia hapa. Nikiwakana wazee baadaye wataniita chepa.
Eh, bwana, wazee wanamsikia mkali Chance Boy hapa. Kwa hiyo wasipotuambia ukweli kuna jambo ambalo litamkuta sasa hivi. Kwa hiyo mpaka hapo alipofikia, nadhani ushaelewa kwamba kitu gani ambacho nilimuuliza na majibu yake umeshayapata. Chance, labda mi nimalizie swali la mwisho. Unajua wasanii wengi wanapofanyiwa interview kuna swala moja ambalo wakiambiwa huwa kila mtu analizungumzia kiaina yake. Sasa sijui kwako wewe itakuwaje? Unajua maisha bila changamoto ni kitu ambacho hakiwezi kikakujengea ni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Changamoto, watu wengi wamekuwa wakizungumzia changamoto kiaina yao, wanakwambia mimi nimepitia changamoto nyingi, nilikuwa akili silali, sina wazazi, sijui nini. Labda kwako imekaaje changamoto ambazo umeweza kuzipitia kuanzia unaanza sanaa sasa ile mara ya kwanza? Bwana dogo anaimba bana, unajua washikaji wanakuambia dogo anaimba bana, mpaka sasa hivi sasa umeshakuwa labda msanii ambaye anaweza akafanya hit song, akatoa ngoma labda akazifanyia video akazifanyia ni akaingia kwenye management kubwa sasa hivi. Labda tukianzia kwenye management hapo, management yako ikoje? Kabla hatujaingia kwenye changamoto, management yako wewe ikoje kwa sasa?
Management kwanza mimi sina management ya mimi sina management na najipush mimi kama mimi, na endapo pia nikipata management naamini naweza nikafanya vitu vikubwa zaidi tofauti na ninavyovifanya, kwa sababu kila kitu unajua pia ni management, na management ndio inakuwa ina nguvu sana. Japokuwa sina management, lakini pia kwa sasa hivi na kazi zangu nazisimamia kama hivyo mimi mwenyewe, lakini pia zinaenda kama hivyo, japo haziendi vile ambavyo inatakiwa. Hapo ndo narudia kitu kile cha kusema kwamba kila kitu ni management. Ya ukishakuwa na management, naamini kila kitu hapo kinakuwa kirahisi, kwa sababu uko na chini ya uongozi, uko na uongozi ambao utakuwa unakusimamia, licha ya kwamba mimi kama mimi nakuwa natumia nguvu kubwa sana kupushi mziki wangu, hiyo pia inakuwa ni changamoto moja kubwa ambayo pia inasababishia pia watu wengi ambao pia wako mtaani wana talent washindwe kufika mbali kwa sababu ya management ya pia na uwezo ya kifedha kama hivyo, ya kwa sababu mitaa ina vipaji, mitaa ina vipaji kibao, lakini ni kwamba changamoto ni pale mpunga kwenda studio na kurekodi ngoma au sio, na kutoa video nini, kufika sehemu zile za sehemu kubwa ya inakuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini kwa mimi cha kumshukuru Mungu, kuanzia nianze harakati zangu za kuimba.
Ni changamoto gani sasa hapo? Tuingie sasa kwenye changamoto, kuanzia uanze kuimba.
Na uanze kujulikana sasa mpaka sasa hivi hapa, ni changamoto gani ambazo umeweza kuzipitia katika sanaa yako, tasnia yako ya muziki wa Bongo Flava?
Changamoto ni kubwa, changamoto ni kubwa. Ukiangalia kipindi naanza mziki ni kwamba unatamani ukarekodi ngoma alafu mfukoni huna hata mia, au sio? Ya, alafu unasikia labda mtaani kwako kuna mtu fulani ana hit sana, ana jina nini, ametoa ngoma, unakuta inasikika, alafu una kipaji, au sio? Alafu unatamani labda utoe ngoma na yeye usikike, alafu uwezo huna ya.
Lakini hela inakuwa
Kwa hiyo inabidi utulie, uwe mpole, alafu ujitafute pia, utafute connection na wale watu ambao wana studio, ujinyime jime, uende studio, muda mwingine producer labda akukazie, au sio? Ya, akishajua una maisha ya vipi wewe. Ya, unajua maproducer pia wanatofautiana, studio zinatofautiana.
Njaa ni ni kweli.
Kwa hiyo ukifika kwa mtu mwelewa ambaye anajua kusapoti muziki, anakishajua mtu kweli ana kitu, anakusapoti pamoja kwamba hela yako ni ndogo, lakini atakusapoti kurekodi ili uonekane. Ukishaonekana na fanya kazi ikienda vizuri, anazidi kukupa nguvu ya kupambana, na mwisho wa siku unapata hela pia ya kurekodi studio za ya, unaanza studio ndogo, unaenda unaenda mpaka inafikia tu unarekodia studio kubwa, kazi za kueleweka na watu wanazipokea vizuri. Kwa mimi hapa changamoto ni nyingi sana, ukisema nielezee ni story ndefu sana, lakini ni kwamba cha kushukuru Mungu, watu wangu wa karibu ambao nao waliona kipaji changu na mpaka wakaanza kunisapoti mpaka sasa hivi niko hapa, nawashukuru na bado nitaendelea kuwashukuru, na mafansi pia ambao pindi toka ni naanza harakati hizi vipindi shule huko ya nilianza huko na ndiko nilikoanzia hizi harakati na mpaka sasa hivi hapa. Siwezi kuwasahau pia wale wanangu ambao walisababisha mpaka mimi leo sasa hivi niwe Chance ya, kwa sababu wale wanangu wakati naanza kama wangekuwa wananipinga na kuniambia haujui bwana chochote nini, wangenikatisha tamaa, ningeachana kabisa na hizi harakati, au sio?
Kwa hiyo mwitikio wa mashabiki zako, yani mwitikio wao kwako kutokana na kazi ambayo unaifanya ya tasnia ya muziki, kwao yani wewe inakuletea picha gani?
Kwao wenyewe wanajivunia kwamba bwana msanii wetu huyu tunamkuza wenyewe, au sio? Ya, kwa hiyo ukizingua pia wanajua ndo wanakushusha wanakupandisha. Ya, kwa hiyo inabidi unaishi nao kwa nidhamu. Ndio maana unakuta kuna mtu labda anajua sana, lakini unakuta hasikiki kutokana labda na nidhamu yake na watu wake, au sio? Ya, lakini kikubwa unaangalia unaishi nao vipi watu wako, au sio? Mashabiki zako kuanzia mtaani mpaka mtandaoni. Vile ambavyo unaishi nao watu wako, hata ukiandaa tukio lako kama ni show, ndo atakavyokuja kukusupport. Ya, kwa mimi sasa hivi ninachoshukuru Mungu, siwezi kusema napendwa na watu wote. Ya, lazima kuna wengine hawapendi ninachokifanya.
Ni binadamu.
Ya, kwa hiyo unakuta respect sana kwa wale wanangu ambao pengine nikifanya wananipinga, lakini pia inavyozidi kutoboa kuna kanafsi kanawasuta kwamba huyo jamaa anajua, ila kuhusu kukubali hivi mbele ya mali ataona ni uongo. Respect sana kwenu wanangu, kazeni mtatoboa. Ya, mtatoboa.
Bwana, labda unipaishie wanao kama watatu hivi ambao wanajua bila wewe sasa hivi singekuwa Chance.
Lakini kuna wanangu fulani ambao wasababisha wengine mpaka sasa hivi naitwa Chance. Respect sana kwa mwanangu ambaye anaitwa Lusti ya kutokea pande za LT Lushoto, Tanga, Tanzania, lakini pia na wanangu wengine kina Chinga, au sio? Ya, lakini pia respect kwa wanangu wengine wapo wengi sana.
Wapo wengi sana kiasi kwamba tukisema tuwataje wote hapa.
Wapo wengi sana, lakini shout pia sana kwa wanangu Bob Naso TA, ya respect sana kwa wanangu pia producer yangu Mchinazo, ya na uongozi mzima pia wa Hyper Sound, ya support yenu ni kubwa sana na naamini pia tutafika mbali sana, na wale mashabiki zangu ambao pia kuanzia naanza sanaa hamjawahi kunipinga mpaka leo umesababisha Chance nimekuwa mimi, au sio? Ya, niwape respect sana, Mungu awatunze sana, kwa sababu hii safari bado ndo naianza na Changamoto ni nyingi, lakini naamini kupitia maombi yenu tutazidi kushinda changamoto na tutazidi kwenda mbali zaidi.
Chance Boy, ni producer gani mkubwa ambao umeshawahi kufanya naye kazi mpaka sasa hivi hapa? Ukiachana na Mchinazo Hyper Studio, producer mwingine mkubwa ambaye umeshawahi kufanya naye kazi?
Nimefanya kazi na maproducer wengi na producer tofauti tofauti. Nimefanya kazi na producer Chapa Sound, Chapa The Mixing, lakini pia nimefanya kazi na B-Boy Records, B-Boy Bwanga ya na producer ambao pia nishafanya nao kazi pia ya respect sana kwao. Ya mkono wao pia unahusika sana kwenye safari yangu.
E bwana, hao ni maproducer ambao wametajwa hapa walioweza kufanya kazi na mkali Chance Boy, akiwemo producer B Boy ambaye anafanya vizuri sasa hivi na Harmonize Konde Boy, lakini pia ameweza kufanya na baadhi ya maproducer wengine ambao ameweza kuwawakilisha mpaka sasa hivi. Okay, Chance Boy, labda tumalizie hapa. Kimfano mtu akitaka kukupata au mtu akitaka kufanya kazi na wewe, jinsi ya kukutana au jinsi ya yeye ni jinsi gani ataweza kupata ili ufanye naye kazi, ni platform gani ambazo anaweza akatembelea yeye labda akakupata ikawa kwake ni urahisi sana na mkawasiliana mpaka mkaweza kufanya kazi?
Ya mtu anaweza akampata Chance Boy kupitia social media na Facebook natumia Mkali Chance Boy TA, lakini pia pale YouTube channel yangu ni Chance Boy Music Official na Instagram ni Chance Boy Music Official ya mpaka kule TikTok ni Chance Boy Music Official. Ya mtu akitaka kunitafuta, muda mtu akitaka tufanye kazi ya anaweza akanicheki Instagram, anaweza akanicheki Facebook pia ya anaweza akanicheki pia hata kwa namba yangu ya WhatsApp ya.
E bwana, hii ni namba ya simu ya WhatsApp ambao anakuja kuhitaji sasa hivi mkali Chance Boy. Kama unataka kufanya naye kazi utaweza kumpata kwa namba hii, lakini pia ameweza kutaja platform zake ambazo unaweza ukampata ikiwemo Facebook, YouTube, Instagram, katika mitandao yote ya kijamii ameweza kuelezea hapo, anatumia mkali Chance Boy Official. Okay, Chance Boy, ni namba gani za simu ambazo akizitaja sasa hivi yule anayekuona anaweza akakupata na ili aweze kufanya kazi na wewe?
Bwana, namba ya Mkali Chance Boy ambao ukitaka kufanya kazi na mimi ni namba yangu ya simu ni 0744006246. Ukipiga unampata live Mkali Chance Boy, lakini pia ndo namba yangu ya WhatsApp. Ukinicheki pande zile vile utazidi kubonga mengi sana kuhusu kazi ya.
E bwana, asante sana. Leo tulikuwa na mwenetu, msanii mwenzetu, kijana mwenzetu mkali Chance Boy. Tumeweza kuzungumza naye mawili matatu, ameweza kuelezea mafanikio gani ambayo alikuwa nao, vile vile changamoto ambazo anazipitia, lakini vile vile ameweza kutuelezea kiundani jinsi au juu ya maisha yake ambayo anayapitia mpaka sasa hivi na kuhusiana na tasnia yake nzima ya mziki mpaka hapa alipofikia. E bwana, mimi sina la ziada, ulikuwa uko na mimi hapa Isaf The Talent TZ. E bwana, mimi unanipata hivyo katika platform zote Isaf The Talent TZ. E bwana, sina la ziada. Tutakutana siku nyingine na msanii mwingine. E bwana, umetisha sana.
Shari sana.
Chance boy. Lo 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 lo. Lo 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 lo. Lo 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 lo.
That boy China baby.
Unataka jina, unataka heshima, unataka utawala. Punguza sifa, hapa umefika, acha papala. Si unanionana toka before, mwenzako nshapenda toka kwalo. Sijenipa presha ukanipa mawazo nkashindwa kulala. Siku na vesha bado nawaza, umenipa dawa. Basi acha na papara, hayo madhara tafanya vibaya. Staki ya konde na Sara mara Kajara, tulia tudimaya. Basi nini ukiniacha utafanya vibaya. Tulia tudimaya. Ukiniacha utafanya.
Mkam.